Msimu wa dirisha dogo umewadia, msimu wa kuweza kupewa watu thank you umewadia. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hakikisha kwamba unabonyeza haraka iwezekanavyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hii ndio chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini hapa utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika. Lakini si hivyo tu, bali zikiwa na ukweli na uhakika. Hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ya michezo basi iweze kufikia kiganjani mwako kwa wakati kabisa. Kama unavyojua dirisha dogo bwana limewadia, dirisha dogo limefika. Sasa tetesi za usajili mbalimbali design kama zinazidi kuwamba moto ama kuwaka moto, na lengo ni kuhakikisha kwamba kila timu inajinoa vilivyo, kuhakikisha inaongeza nguvu kwa ajili ya kusaidia timu zake. Sasa kunako klabu ya Simba Sports Club bwana imeanza rasmi mazungumzo na kiungo Eric Bangosom. Huyu bwana ana umri wa miaka 24, raia wa Chad kutoka Union Togara ya huko nchini Morocco. Sasa pia bwana, klabu hiyo inahusishwa na mchezaji Ladaki Juma Chasambi mwenye umri wa miaka 19 kutoka Mtibwa Sugar. Haikuishia hapo, klabu ya Simba Sports Club bwana inatajwa tena kuiwania saini ya mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki mwenye umri wa miaka 27 kutoka Dalian Pro ya huko nchini China, pamoja na Victor Adebayo mwenye umri wa miaka 27 pia kutoka Amazulu ya South Africa. Sasa uongozi wa klabu ya Young Africans bwana umekamilisha usajili wa kiungo Shehan Ibrahim mwenye umri wa miaka 19 kutoka JKU ya huko Zanzibar, visiwani Zanzibar hapo. Sasa klabu ya Young Africans pia imetajwa kuiwania saini ya mshambuliaji hatari wa Medeama Sports Club Jonathan Sowah, raia wa Ghana mwenye umri wa miaka 24. Pia Young Africans haikuishia hapo, imeendelea kuwania saini ambayo inatajwa kuwania saini ya winga Manu Labota Bola mwenye umri wa miaka 23 kutoka FC Lupopo ya kwao DRC Congo. Klabu za Simba na Yanga zipo kwenye vita ya kumwania kiungo Mika Miche mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni mzaliwa wa Kinshasa, Zaire, kutoka Saint Eloi Lupopo ya kwao DRC Congo. Lakini klabu ya Dodoma Jiji imemtambulisha kocha wake mpya Francis Baraza. Inaelezwa kuwa klabu ya Yanga imeanza mchakato upya na kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Sankara Karamoko mwenye umri wa miaka 20 kutoka ASEC Mimosas, licha ya kuwepo na taarifa za kuwindwa na SK Sturm Graz ya Australia. Sasa klabu ya Geita Gold bwana imefikia makubaliano ya kuachana na wachezaji wake watatu ambao ni Eric Johora, Sebusebu Samsoni pamoja na kiungo Tarik Simba. Klabu ya JKT Tanzania ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Moroka Swallows ambayo hii bwana inatoka huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya usajili wa Ali Msengi kwa mkopo, ambaye kwa sasa anafanya mazoezi klabu hiyo. Klabu ya Geita Gold imekamilisha usajili wa Eric Mwijage akiwa mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Western Armenia siku chache zilizopita. Mshambuliaji na kinara wa mabao wa Mbeya City kwa Mbeya Kwanza bwana Ramadhan Kapera amejiunga na Geita Gold kwa mkataba wa mwaka mmoja, huku klabu ya JKT Tanzania ipo kwenye mazungumzo na David Richard Ulomi.
Klabu ya Coastal Union Ogosi wa Kaya Ogosi wa Ndima ipo kwenye mazungumzo na mshambuliaji kinara wa mabao wa klabu ya Mbuni FC Salim Aye. Sasa klabu ya Geita Gold bwana imeachana na kiungo wake Abeid Athmani pamoja na beki Carlos Protas. Pia Geita Gold ipo kwenye mazungumzo na kiungo wa Tanzania Prisons Omari Omari. Lakini klabu ya Geita Gold bwana haikuishia hapo, imekamilisha usajili wa mchezaji Ramadhani Kapera kutoka Mbeya Kwanza. Nayo klabu ya KVZ ya visiwani Zanzibar imekamilisha usajili wa beki wa kati Salum Athmani kutoka Mbeya Kwanza kwa mkataba wa mwaka mmoja. Lakini KVZ pia ipo kwenye mazungumzo na kiungo wa Mtibwa Sugar George Chota kwa mkopo wa mwaka mmoja. Klabu ya AS Kigali ya Rwanda ipo kwenye mazungumzo ya aliyekuwa golikipa wa Geita Gold Rakaza Mark Adul. Klabu ya Ken Gold imefikia makubaliano na Frederick Magata kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Mtibwa Sugar. Makubaliano baina ya Ken Gold na mchezaji tayari yameshafikiwa. Kinachosubiriwa ni makubaliano baina ya Ken Gold na Mtibwa Sugar. Baada ya kuachana na klabu ya Coastal Union Agosti Kaya Agosti Ndima, Mapinduzi Balama yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Mashujaa ya mkoani Kigoma. Klabu ya Coastal Union imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa klabu ya Mbuni FC Salim Aye kwa mkataba wa miaka miwili. Tetesi za usajili ya 2023 Yanga bwana 2023-24, dirisha la usajili 2023-24, dirisha la usajili NBC, mwisho wa usajili NBC Premier League. Tetesi za usajili bwana kwa siku hii ya leo, kamera mwandishi imeweza kukumulikia kunako viunga vya sehemu mbalimbali. Sio Simba Sports, sio Young Africans, sio Geita Gold, sio Coastal Union, Ogosi wa Kaya Ogosi wa Ndima, hawa kutoka katika mkoa wa Tanga. Hizo ndo taarifa mbalimbali za usajili wa wachezaji mbalimbali kutoka katika timu mbalimbali kuwania ama kuwekwa katika timu mbalimbali, huku KVZ ya Zanzibar nayo ikiwa haiko nyuma ikitafuta chochote kitu kuweza kuhakikisha inaongeza nguvu kwenye timu yao. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za usajili ama tetesi mbalimbali kutoka katika timu mbalimbali. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu kama hizi na nyinginezo nyingi za namna hii, hakikisha kwamba unabonyeza yale maneno yaliyoandikwa subscribe. Siri ni kwamba ukibonyeza unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu, lakini pia utakwenda kuzipata taarifa za kimichezo, zile taarifa za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Kamera ya mwandishi tunahakikisha kwamba tunakumulikia kote huko na kuzifikisha hapo kiganjani mwako, na kuzifikisha hapo katika smartphone yako, na kuzifikisha hapo katika hicho kifaa chako unachotumia kutuangalia sisi kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi bwana ni moja tu, na kwa hapa nimeshalitekeleza kuhakikisha kwamba nimekusogezea taarifa za tetesi kunako viunga mbalimbali za timu za hapa Tanzania. Kwa habari kedekede, basi hakikisha kwamba unafuatilia na kubonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.